Talk means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya pendo lako nyingi. Asante kwa kuwa umetupa neema ya kuishi tena. Naomba msikilizaji wangu apate hekima na maarifa na ufahamu kutokana na haya ninayoenda kusema mbele zako. Na jina la Yesu nitumie kama chombo. Amen. Kama kuna mambo ambayo ni magumu kutendeka kwa mwanadamu, kama kuna mambo ambayo yanafaa kwa mwanadamu, ni kumpa Mungu. Ni jambo gumu sana mwanadamu kumpa Mungu. Katika yale yote ambayo Mungu anamtendea mwanadamu, mwanadamu kumpa Mungu utukufu limekuwa ni jambo gumu. Lakini leo nitakuonyesha somo hili kwa mapana yake, japo kuwa kwa muda mfupi sana. Danieli sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 5. Mimi Nebukadneza nalikuwa nikistarehe katika nyumba yangu, nikistawi katika nyumba yangu ya enzi. Nikaota ndoto iliyonitia hofu, mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu na njozi ya kichwa changu ni zikanifadhaisha. Huyu ni Nebukadneza, alikuwa anastawi, ana enjoy, anafurahia katika nyumba yake ya enzi, nyumba kubwa ya thamani. Lakini katika kufurahi kwake huko akaota ndoto. Turuke twende mstari ule wa 24 hadi 25. Danieli 4:24 25. Tafsiri yake ni hii, e mfalme, nayo ni amri yake aliye juu iliyomjilia bwana wangu mfalme, ya kuwa utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, nawe utalazimishwa kula majani kama ng'ombe, nawe utatiwa maji kwa umande wa mbinguni, na nyakati 7 zitapita juu yako, hata utakapojua kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa yeye amtakaye awaye yote. Huyu Nebukadneza alikuwa ni mfalme. Yeye Nebukadneza akajenga nyumba, alafu akasema hii ni enzi yangu. Kuona kuwa Mungu ni kitu katika ufalme wake. Jambo ambalo sasa tunataka tuliangalie ni kwamba akaota ndoto, akamwita Daniel. Daniel akatafsiri ndoto yake, akamwambia Nebukadneza, bwana wangu, ndoto uliyoiota ni hatari kubwa, kwa sababu Mungu ameazimia kwamba wewe utakwenda msituni, utakula nyasi kama ndege, utakula nyasi, utaota makucha marefu, utaishi maisha kama mnyama kwa miaka 7, mpaka utakapojua kwamba Mungu ndiye anayetawala wanadamu na wanadamu wanapaswa kumpa Mungu nini? Utukufu. Unaona, haya ni mambo ambayo tunajifunza kwa wafalme waliotutangulia. Waliishi hapa duniani kama wewe, lakini hawakumpa Mungu utukufu kama wewe, na lililowapata linakupata hata wewe. Kuna watu wana magonjwa, kuna watu wana dhiki, kuna watu wana roho, wanasema roho za kukataliwa, watu wanafukuzwa kazini bila kosa, watu wanapatwa na dhiki nyingi, ila akijiuliza zinaletwa na nini hapati majibu. Akijiuliza kwa nini haya yananikuta hapati majibu. Jambo gumu sana kwa mwanadamu leo ni kumpa Mungu. Na kama kuna mambo ambayo ukiliweza litakupa thamani duniani, ni kumpa Mungu utukufu katika kila kitu unachokiona katika maisha yako. Iwe una maisha mazuri, iwe unakupitia ugumu, mpe Mungu. Iwe umepewa kidogo, umepewa kingi, mpe Mungu utukufu. Unaheshimiwa, umeajiliwa, mpe Mungu utukufu. Unafanya biashara zinatoka, mpe Mungu utukufu. Ukimpa Mungu utukufu, ukamfanya Mungu kuwa ndio mwenye vyote ulivyo navyo, na ukazidi kuwatangazia watu, sio kwa elimu yangu wala kwa akili zangu wala kwa kabila yangu wala kwa lefa zangu, bali ni Mungu amenipa kwa kupenda kwake. Mungu atazidi kustawisha chochote ambacho wewe umekitumia kumpa Mungu. Kama uko kwenye ndoa, usiseme ni uzuri wangu, nilikuwa nina shepu nzuri, nilikuwa nina kazi nzuri, nilikuwa na kauli nzuri. Sema ni Mungu amependa niolewe, ni Mungu amependa nioe, ni Mungu amependa nizae mtoto. Ni magumu sana kutendeka, lakini ukiweza utakula mema ya nchi. Ni kumpa Mungu tu katika kila unachokifanya, katika kila unachokifanya. Angalia kitabu kile cha Yeremia sura ya 27. Yeremia 27. Angalia mstari wa 5 na wa 6 peke yake. Mimi nimeiumba dunia hii, wanadamu na wanyama walio juu ya uso wa nchi, kwa uweza wangu mkuu na kwa mkono wangu ulionyoshwa, nami nawapa watu kama inipendezavyo. Huyo ni Mungu anasema ameumba. Mstari wa 6, na sasa nimetia nchi hizi zote katika mkono wa Nebukadneza mfalme wa Babeli mtumishi wangu, na wanyama wa mwituni pia nimewapa wamtumikie. Hapa unaona jinsi ambavyo Nebukadneza anapewa na Mungu watu, nchi imheshimu nchi, watu wote wamtumikie, na wanyama awatawali. Ni Mungu ameumba kwa mkono wake, lakini ikampendeza kumpa Nebukadneza. Na alipompa Nebukadneza, watu wote walimtii Nebukadneza, watu wote walimheshimu Nebukadneza, watu wote na wanyama aliwatawala Nebukadneza. Kwa nini? Kwa sababu Nebukadneza alipewa na Mungu aliyeviumba. Kwa hiyo kama kuna mambo ambayo tunasahau wanadamu, ni kutenga siku kwa ajili ya kumshukuru Mungu, kuomba kumshukuru Mungu. Kama uko kanisani, waambie watu leo namtukuza Mungu, tumefikisha miaka 4. Toa sadaka yako ndogo ulionayo, au hata kama huna, shukuru hivyo, imba imba kama unaweza kuimba. Mungu anashukuru, ataona kwamba umempa thamani, kwamba yeye ndiye aliyefanya uishi na hiyo ndoa. Kama umezaa mtoto hivyo hivyo, kama umeukuzwa kazini, umeongezwa cheo hivyo hivyo. Lakini pale tutakapokuwa tunaona ni akili zetu zinazotufanya tuishi maisha tunayoishi, tunakuwa tumemdharau Mungu, tumeshindwa kumpa Mungu. Haya ni mambo ambayo unapaswa uyaangalie na uyaangalie kwa kina, urudi. Kuna watu wako kazini siku zote kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, wengine mpaka Jumamosi, Jumapili, badala ya kwenda kumpa Mungu utukufu aliyemfanikisha wiki nzima kupata alivyovipata na afya njema alionayo na familia yake kuwa salama. Jumapili ni siku ya kupumzika, ya kufua na kula vizuri na kwenda klabu na kulala amelewa. Jumapili ni siku ya kukaa, ana enjoy, anachukua simu, anaangalia tu internet, hajui kanisa, anasema ameokolewa. Jumapili ni siku ya kupumzika, sio siku ya kwenda kanisani. Nataka nikwambie kuna mambo utapatwa nayo. Utakanyaga mafuta, utalishwa ndimu, utanyweshwa chumvi, hautafunguliwa, hayatajibiwa. Kuna mambo yatakupata, hautaona msaada wake. Kwa sababu gani? Tunapofanikiwa ni saa ya kumpa Mungu utukufu sana. Tunaposahau ndipo pale Mungu huruhusu mambo yatupate yaliyo nje ya uwezo wa mwanadamu. Unaona jinsi dunia leo inavyochanganya na hawa wahuni wanaojiita mitume, mitume uchwala wa uongo, wahuni, majambazi, wanachanganya dunia, wanachanganya nchi nzima. Huku na kule watu wanakimbizana, wanaenda kunywa mafuta. Wengi wanapata uvimbe tumboni, watu wanaumwa, watu wanapata shida wanapokunywa wale mafuta. Sijui TBS kama wameyapima, sijajua.
Sasa watu wanakimbizana huku na kule, wanafanya mambo mengi, lakini bado msaada kwa mwanadamu unakuwa haupo. Kwa nini? Ni Mungu mengine anayaruhusu yeye pale tunaposhindwa kumpa utukufu. Ndoa inakuwa chungu, unazunguka huku na kule, una ndoa chungu, ngumi mkononi, hamna amani, kila siku vikao vya suluhu, hakuna amani, unapelekana nyumbani kwa wachungaji. Kumbuka kumpa Mungu utukufu katika hali ndogo uliyonayo. Mwambie Mungu asante kwa kuwa ndoa yangu na miaka 4. Asante kwa kuwa tuna miaka 7 kwenye ndoa. Asante kwa sababu na miaka 10 kwenye kazi yangu. Mpe Mungu utukufu. Usianze kusema huyu mwanangu nilimwandalia mazingira ndio maana amefaulu. Kwanza tuition yake ilikuwa ni ya gharama. Kwanza mimi sikumpeleka shule za kawaida ndio maana unaona amefaulu. Alikuwa na akili sana. Wewe hujawahi kuzaa mtoto mwenye akili. Mungu ndiye aliyefanya mtoto huyo awe na akili. Mpe Mungu utukufu. Mtumishi wa Mungu, unapotenda kazi za Mungu kwa watu, acha kujiinua na kujiona ni wewe. Wanakupa vihela, unajiinua, unajiona ni wewe, na wengine wanatoza pesa. Mpe Mungu utukufu. Sema ni Mungu. Mimi hapa nimekuwa na kijana ambaye alinitoroka. Alinitoroka hapa akaondoka miaka mingi. Baadaye akarudi, amerudi mwaka jana mwanzoni, mwaka juzi. Ananiambia amemrudia Mungu. Nikamwambia sawa, kama umemrudia Mungu, kaa hapa. Nikampa maelekezo. Nikamwambia kwa kuwa uliwahi kuondoka ukaacha wokovu na sasa umerudi, umepinda. Kamari kwako, kulala nje kwako, pesa huna, maisha kila kitu kwako, umekuwa kama yani kila tabia unayojua wewe mbovu nyingi amezifanya. Nikamwambia sasa wakati huu utakusimamia sana. Nikampa maelekezo. Nataka nikwambie yule kijana alibadilika, akawa mwema, anawahi ibada, akaachana na upuuzi wote, akaacha wanawake waliokuwa ndo mademu wanaita, akaachana na njia zote mbovu, akaanza kufanya kazi, akaacha kamari, akaacha kubeti, akaacha yote kwa mwaka mzima. Wazazi wake wamekuja kunishukuru hapa kanisani. Wamekuja hapa wanakuta yuko anaimba kwaya. Wamekuta ni shemasi wa kanisa. Walitaka kulia machozi. Wameshangaa, baba na mama yake wamekuja hapa. Wanasema mchungaji, tunashukuru sana sana, umetubadilishia mtoto huyu, alikuwa ameshindikana. Amesoma udereva, amesoma kompyuta, tumempeleka kwenye chuo cha ubaharia, lakini hayo yote vyeti vimejaa ndani, hataki. Alishindikana. Vyeti anaweka ndani, anaendelea na dunia, hataki ajira yoyote. Leo amebadilika. Tumekuja kumshukuru Mungu na kukushukuru wewe. Nikamwambia katika mambo ambayo sikuwahi kufanya ni kumbadilisha huyu mtoto wenu Godfrey. Sijawahi kufanya. Huo utukufu ni wa Mungu tu anaostahili huo utukufu. Ukataa ule utukufu, nikamwambia ni Mungu, ni Mungu. Akasema hata ni wewe, ni wewe. Nikamwambia ni Mungu, hamjamjua Mungu. Ni Mungu aliyefanya haya. Kwa hiyo unaona, kumpa Mungu utukufu ni kule kuona Mungu ndiye aliyetenda yote. Nitakusomea kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 5. Nitakusomea hapo mstari wa 5, Yohana 15 mstari wa 5. Biblia inasemaje? Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Huyu ni Yesu. Kwa hiyo bila Mungu hatuwezi kufanya jambo lolote. Ni kweli umefanya kazi kwa bidii. Nani amekupa hizo nguvu? Nani amekupa hiyo bidii? Bado ni Mungu anapaswa kuchukua utukufu. Ni kweli umesoma umefaulu, nani amekupa hiyo akili? Ni kweli unapaswa kujua umefaulu, lakini aliyekupa akili ni Mungu peke yake. Kwa hiyo jambo ambalo limesahaulika ni gumu mwanadamu Fedha akamsaidia mtu, unasema mimi ndio niliyemsaidia sana tangu anakuwa kitoto kidogo nimekilea mimi, yaani huyo, yaani mimi ndio nimemsomesha, mimi ndio. Mwambie Mungu, nilifanya wajibu wangu kwa kadiri ulivyoniwezesha, lakini utukufu ni wako. Amekusaidia baada ya kufanikiwa, hajakusaidia baada ya kufanikiwa, hupaswi kunungunika, kulalamika wala kumlaani. Tambua kwamba uliifanya kazi ya Mungu, mpe Mungu utukufu. Niliyemwombea kapona, lakini anisaidii. Mimi ndio niliyemuozesha huyo mke, lakini anisaidii. Na kwa utukufu wa Mungu, ni Mungu ndiye aliyemuozesha, Mungu ndiye aliyemsomesha, Mungu ndiye aliyemponya, Mungu ndiye aliyemtunza, Mungu ndiye aliyemlea, Mungu ndiye aliyemsomesha. Mpe Mungu utukufu. Pale tunapokuwa tunajiona ni sisi tunayefanya hayo, ni sisi tunayefanya mazuri, tunakuwa tunarudi nyuma, hatuwezi kumpa Mungu utukufu. Pasipo yeye Mungu sisi hatuwezi kufanya neno lolote. Hiyo ni Yohana 15 na mstari wa 5. Tumsome Herode, Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 23 inasemaje hapo? Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Hata wewe unawezekana umepigwa na Mungu kwa sababu humpi Mungu utukufu. Huna roho ya kukataliwa, hauna mikosi, wala haujalogwa, haumpi Mungu utukufu katika yale madogo anayokutendea. Unajiona ni wewe. Na ndio maana mwingine hata akipata mshahara hajui habari za zaka na kula yote, ni yeye, ni jasho lake. Haoni kwamba kuna Mungu hapo katikati alifanya, haoni. Akipata faida ni zake. Katika kila sehemu ya mapato yako kuna mapato ya Mungu humo. Hata ikiwa shilingi 1,000, humo kuna 100 ya Mungu. Na usipotambua hayo, kuna mambo katika maisha yako utaingiza 70,000 kwa siku, utaingiza 200,000 kwa siku, wengine wanaingiza hata milioni 1 kwa siku, milioni 5, na kutoka ni hivyo hivyo, itatoka milioni 5 siku moja, kuna siku itatoka milioni 10 kwa pamoja. Hivyo hivyo inavyoingia itatoka hivyo hivyo. Hivyo hivyo itaingia kwa wingi, utaona ni mimi na biashara zangu, lakini kwa sababu humpi Mungu utukufu, umesahau fungu la 10 la mapato yako kwamba ni la Mungu, zitatoka kama zinavyoingia. Hivyo hivyo zitachomoka, zitaenda kwenye matibabu. Utasikia mtoto anaumwa, mzazi anaumwa, ndugu anaumwa, michango kibao ya harusi zitakutoka tu. Na ukigoma sana zina, oh, mimi sitaki kutoa kuchangia watu, hutaki kusaidia ndugu, utapoteza hata kwenye nyumba yako, itadondoka chini. Ndio mama mmoja ametapeliwa, bahati nzuri wakakuta simu yake haijajiunganisha na benki, walitaka wachomoe zote, wakamwambia wewe una milioni 100 tumeambiwa, wakamteka. Walimtekaje? Walimwambia awaonyeshe kwa fulani, akasema anapajua, akamwambia ingia ndani ya gari utusaidie kutupeleka. Kuingia wanamuonesha bastola, wanamwambia uko chini ya ulinzi, inama chini, akainama. Sasa wanampeleka mahali gari inaenda, lakini wanamwambia asiinuke hata kuangalia nje. Wamefika mahali anainuka hata hajui ni wapi, wanamwambia sasa toa hela. Akamwambia jamani, mimi hela sina. Akamwambia leo tutakuua. Ndio kupigia pigia, napigia watu, ndugu nitumie, nina shida, nitumie, nina shida, zinaingia zinaingia zinaingia, wakachoropoa zote wakamwacha. Lakini walikuwa wanachotafuta ni kwamba kama amejiunganisha na benki watoe pesa zake za benki kupitia simu, na bahati nzuri alikuwa hajajiunga. Ina maana walitaka wachukue ile fedha ya kiinua mgongo kwa njia hiyo. Unaona, hayo ni mambo ambayo Mungu alimlinda, lakini ilikuwa kuna uwezekano achomolewe nyingi zaidi ya hizo. Lakini tunaona kuna mambo mengi tunapatwa nayo, Mungu anatulinda. Tunapatwa na hasara ndogo ndogo ambazo shetani alikusudia mabaya makubwa sana. Mungu anayafupisha yale mabaya kwa sababu tumempa Mungu utukufu. Tunapompa Mungu utukufu, Mungu naye analinda mali zetu, analinda afya zetu. Geuka umpe Mungu utukufu. Unaweza ukasema mimi natoa zaka, lakini bado hata ungemsaidia mtu unaimba, mimi nasaidia wajane, mimi nasaidia yatima, mimi. Biblia inasema toa yako iwe kwa siri. Mimi usimwone fulani lile gari nimempa mimi, usimwone fulani ile simu nimempa mimi, Usione fulani vile anavyovaa ile suti nimemnunulia mimi. Mimi ni mnyang'anya Mungu utukufu na kuuvaa wewe. Neno mimi, mimi nimempa, mimi nimefanya, mimi nimetenda. Kwa hiyo Herode alipigwa na malaika kwa chango akafa kwa sababu hakumpa Mungu utukufu alipohutubia. Jifunze na wewe. Nitamalizia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18, na Mungu akubariki. Najua umechoka kunisikiliza, maana huwa hupendi kusikiliza mahubiri. Ukisikia kuna mambo ya kijinga yanaendelea, si P. Diddy amekufa, hayo naangalia. P. Diddy amekufa, Goodluck amechoma gari lake, Nabii Jodevi anatoa fedha. Unaangalia kwa makini sana. Ukisikia neno la Bwana likukujenga na kukutia moyo, hata kusubscribe hutaki. Wakikuhubiri watu habari zinazoendelea duniani, hata sikwambii Martha na mama yake waliishanaje. Unaona? Sasa unadhani lakini mwenye akili ana subscribe. Mimi nina siri nyingi sana za hawa watu ambao wanajiita watumishi wa Mungu. Naweza nikakwambia mmoja hadi mwingine, kuanzia alivyo, wasio na Mungu, wenye ndoa mbili mbili wanajiita watumishi wa Mungu, wanakunywa pombe. Lakini mimi siko huko, niko kukujenga wewe, kwa sababu kuliko na feki na original ipo. Lakini kama uelewi, acha. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Kueleza habari za Ikulu, ninaweza kuelekeza habari za Samia, nikamchambua vizuri sana nguvu yake, uwezo wake unatokana na nini na kila kitu. Lakini siko huko kwa sababu nina muda mchache wa kukuhubiri habari za wokovu. Sina muda wa kupoteza, sina muda wa kupendeza nafsi yako. Alafu Mungu anayonituma sio hayo. Mungu anayonituma mimi sio hayo. Usubscribe kama unaelewa, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye aliyekupa nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama vile leo. Anasema mnapoenda kufanikiwa, nawaambia wana wa Israeli, Musa, Mungu anampa maelekezo. Mnapofanikiwa, mtakapoinuka, mtakapoimiliki hiyo nchi iliyojaa maziwa na asali, yani Kanaani, mtakapojenga nyumba na ukaa ndani yake, mtakapoajiliwa, mtakapoishi maisha mazuri, mtakapokula chakula mnachotaka wenyewe, mnavaa mavazi mnayotaka wenyewe, msisahau kumpa Mungu utukufu. Hata wewe kipindi unapoona janga lolote limepita, hata Ibrahim alikuwa kila anapopitia gumu likiisha anajenga madhabahu. Haya majina yote unayoyasikia mengi ni madhabahu za Ibrahimu. Yehova Yire, Yehova Nisi. Haya yote ni madhabahu alizokuwa anazijenga Ibrahimu, anaziita majina baada ya kutoka katika mapito magumu. Alikuwa anamjengea Mungu madhabahu mbalimbali. Mungu akubariki, Mungu akutetee, Mungu akupe neema ya kuyajua haya katika jina la Yesu. Amen. Na kuombea. Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya hawa watu wanaonisikia. Ni kweli hawakukupa wewe utukufu kwa muda mwingi, naomba uwasamehe. Ondoa magonjwa ndani yao, ondoa udhaifu, ondoa shida, warudishe kazini, warudishie mitaji yao, rudisha baraka zao, rudisha Baba, ukarejeshe tena afya zao, rejesha Baba uchumi wao uliopotea kwa sababu hawakukupa wewe utukufu. Ponya watoto wao wapate wafaulu mitihani katika jina la Yesu. Baba, wanaenda kuanza kukupa utukufu, naomba hiyo ya kale yakafutike, ukaanze nao upya. Nimekuombea, Mungu akubariki. Amen. Endelea kunifuatilia, nina mengi ya kukuambia.